Abigail, shika hii pesa. Abigail, shika mama. Kimbia kabla sijasahau. Chukua. Abigail, kwani jana mlikula mkabakisha ugali peke yake, wapi mboga? Iliisha? Mboga yote iliisha? Sawa. Wajamaa bwana, sasa bwana nasikia njaa na lazima nikule. Ona tu, ni ugali tu ndio iko. Ugali hii tu sembe bwana. Na lazima nitakula. Mimi siwezi kukaa njaa. Mboga hakuna bwana. Abigail alimaliza yote bwana. Kubakishia baba yake, lakini sawa tu. Sasa mimi nataka kukaranga hii ugali na nitengeneze ikiwa mzuri. Yes, kwa sababu ya nini? Food is a miracle medicine. You can go for very many days without sex, but only for few days with no food, then you die. Eat, eat, eat. Kwanza sasa.
Ndio hiyo kusia.
Wacha kwanza tukatakate vitunguu. Tukarange tu ugali. Abigail. Abi, juu ulimaliza sasa mboga, kuja uone nataka kukaranga ugali. Niko njaa bwana.
Na unibakishe.
Jana mlikuwa mmepika mboga gani mama?
Omena.
Mlikuwa mmepika omena, najua unapendaga omena, unakulaga sana. Ah, hutaki hata kubakishia daddy. No bwana. Nataka kukaranga hii ugali bwana. Sasa tunakata tu vitunguu vidogo vidogo hivi kama vile unaona wajamu wangwana. Na hii ugali nitatoa hapo bwana, nataka kukaranga ugali. Ugali nataka kukaranga tena ugali tupu, lakini itakuwa tamu kuruka mbaya bofu. Na nikule bwana. Kwa sababu niko na njaa bwana. Na ni asubuhi saa hii bwana. Maduka haijafunguliwa sana bwana. Tena ziko mbali, nani ataenda saa hii huko bwana? Sina hiyo time. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Kichipu chepo. Alafu nyanya bwana. Shika nyanya namna hii. Tena vidogo vidogo. Mulo itatoka hapa. Abigail ako hapa amejificha tu, si ndio? Nataka kuona bwana babake akikaranga sembe. Tunataka pan fried ugali. I want to try what we call pan fried ugali for the first time, and I'm telling you, the taste is gonna be something gorgeous, and you won't believe your eyes. The meal is gonna be a great meal that has never been seen all over the world. Yeah. Sasa unaona ndio hiyo, tunaweka nyanya sasa. Tukishaweka nyanya, tunachukua Royco pia. Tunanyunyiza, tunanyunyiza juu yake polepole namna hiyo hiro. Tunanyunyiza. Eni, ugekira Royco tunini tunini hau iguru. Eni. Ugakunika nini nigetha cikorwo soft. Thutha wayo tugatinagia ngima tunini tunini. Ndingĩhota kuni mam, wacha nikubakishie hii. Tutakula lunch time. Unajua nataka ugrow, sitaki ukae njaa because of karibia hapa. Sema food.
Food.
Sema na nguvu, food is a miracle medicine.
Food Is a miracle medicine.
Ayambia wangwana na nguvu. Food is a miracle medicine.
Food is a miracle medicine.
Tuambie eat, eat.
Eat.
Aniletee kijiko ya chuma hapo, fungua hiyo drawer.
Eat.
Sasa nakatakata ugali vidogo vidogo saa hii. Umeona kijiko mama? Ah, umeamua ni hii sawa tu. Sawa bwana, niko sawa tu, si bora ni kijiko.
Daddy, Hii ni yangu.
Eh, bwana. Sawa. Nimekubali. Sasa unaona ugali tumekata vidogo vidogo sasa. Sasa tunataka kuifry. Ah. Sasa nyanya ndio hii sasa. Endelea kukua soft.
Nageuza kabisa. Alafu chumvi, eh? Oh. Oi. Ndio lut. Tena tunafunika kidogo. Alafu ile kitu nataka niwapigie makofi ya kilo. Sikiza tu. Nimesema shukran sana kwa wale wanakujaga kwa gym yangu wangwana na mnanisupport sana. Na ile pia kukuwa na consistency, mulitrain kuanzia Monday mpaka leo ama mpaka Friday. Aya ya makofi ya kilo tena. Wacheni niwaambie, exercise is a necessity to a human spirit. We need it. Mazoezi ya viungo vya mwili vinasaidia sana na zinazuia magonjwa kama high blood pressure, diabetes, ugonjwa mingi mingi sana, nyingi, stress and depression. Lazima ufanye mazoezi na pia kupata lishe kabambe, au sio? Usikae njaa. Torokea njaa sana. Kula kabisa na piga zoezi na lala. Hiyo ndio formula ya kuishi maisha ya raha mustarehe. Wanasikia? Hello? Wanasikia ile kitu sasa nasema? Hai, kama pana sikia ni sauri yako. Bas. Na nyanya imekuwa soft. Sasa kipindi kingine ni kusukuma ugali. Kila pembeni tunakaranga ugali. Keusa keusa hiyo ugali ndio kakajimixi mzuri. Tunaweza kuifunika kidogo ndio ikolee. Oh yeah. Abigail, ama wacha. Sasa hii chakula usiende mbali, imebakia tu kidogo, mimi natoa na manga. Juzi mlinitusi kabisa, hati mwenye ameninyoa ile style ya zamani ashikwe. Haki nyinyi mnaniwezaga. Hii Kenya sihami. Hebu angalia hii kinyozi yangu ile kabisa kabambe. Semeni hii mnaona namna gani? Wacha nigeuze hii ingine. Mnaona namna gani? Iko mzuri ama iko mbaya? Nishikilie huyu kinyozi ama ni, by the way nilisikiza ule ameshikwa kwa Ongata Rongai Police Station. Huyu tumshike ama tummaintain? Huyu alitengeneza hii nywele. Haya. Hilo chakula imeiva. Nimekaranga ugali. Woi. Abigail. Abi. Abigail. Nichote maji hapo kwa dispenser ya kukunywa. Moto lakini ni tamu, ona tu.
Ona ugali nimekaranga. Mm. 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 Nachoma bwana. Mm. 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 Leo ni moto inachoma bwana. Mm. Mm. Wajamaa, siku ingine ukikosa mboga na ugali iko kuna nyanya, vitunguu, sijaribu kulala njaa, ni makosa mbele Mwenyezi Mungu, na nikikupata nitakupiga ile vita ile hujawahi kuona, haki ya Mungu. Hmm? Ngoja bwana nifunge tawe, ninataka kuanguka bwana. Eh, bwana nikase nikusioni bolingo na ngai yangu bwana. Mm. Nikikupata tuko na ugali na ati mboga kuna na unakosa kukula, nitakutandika kofi ya kilo ya dumbbell ya macho. Mm.